Masanja ni moja ya msanii wa ucheshi ama vichekesho hapa nchini Tanzania ambaye alipata umaarufu mkubwa kupitia sanaa hiyo ya ucheshi na baadaye akabadilika na kuwa mchungaji. Masanja aliweza kupitia skendo mbalimbali mara baada ya kuweza kununua gari kubwa kweli kweli lenye thamani lililoitwa BMW X6. Gari hilo liliweza kumfanya Masanja apate skendo ya kuuza madawa ya kulevya, ndiyo akanunua gari hilo. Je, ni kweli ama sio kweli? Na utajiri wa Masanja ameupataje? Maana watu walikuwa wanadauti sana kuwa anajihusisha na biashara haramu. Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali pindi ambapo tunaweka makala mpya kila siku hapa Best TV. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Sasa tuanze. Masanja Mkandamizaji, jina lake kamili anaitwa Emmanuel Mgaya. Alizaliwa mnamo tarehe 2 Agasti ya mwaka wa 1985. Sehemu alipozaliwa ni jijini Dar es Salaam. Kwa sasa ana umri wa miaka 38. Masanja ni kijana aliyezaliwa katika familia duni ama familia ya kimasikini, hivyo mafanikio yake ni juhudi binafsi. Aliweza kujikwamua kutoka katika maisha duni na kuwa tajiri. Simulizi zinaeleza kuwa Masanja sanaa ya uigizaji alianza mnamo mwaka wa 2000. Alikuwa akifanya sanaa ya ucheshi katika kumbi mbalimbali za starehe na mabaa. Masanja ndipo alikuwa akifanya zake sanaa. Umri ulipozidi kusogea na miaka ilipozidi kusogea, Masanja akaanza kukaribia tobo na akatoboa miaka ya 2010 alipokuwa akifanya vipindi mbalimbali vya comedy katika TV, hasa kipindi kiitwacho The Comedy Show, kipindi kilichokuwa kikiruka katika channel ya East Africa TV. Masanja alikuwa akiigiza katika kipindi hiko akiwa na marafiki zake Joti Mpoki na wengineo, ambapo alifanya comedy nchini Tanzania ipendwe mno na watu walipenda sana kukitazama kipindi hicho cha The Comedy ambacho kilikuwa kikiruka East Africa Television. Na mara baada ya umaarufu kupatikana zaidi, Masanja na wenzake waliweza kuhama kituo, kwa maana waliacha kufanya kazi katika EATV na wakahamia TBC. Na TBC waliweza kuanzisha kipindi kitwacho Original Comedy ambacho kilifanya vizuri zaidi ya kile kipindi cha mara ya kwanza katika channel ya EATV. Masanja alipata umaarufu mno yeye na wenzake, na wakawa ndio makomedi ambao wanafanya vizuri kwa kipindi hiko nchini Tanzania. Kwa sasa Masanja ni tajiri mkubwa sana, na kuna baadhi ya watu wanajiuliza utajiri huo Masanja ameupataje? Kwa sababu ana utajiri mkubwa mno. Utakwenda kufahamu ni utajiri wa kiasi gani cha fedha. Masanja miaka ya nyuma aliweza kununua gari la BMW X6 ambalo liliweza kuzua gumzo kweli kweli. Watu wakaanza kujiuliza Masanja pesa hizo kazipata wapi kununua gari hilo, kitu ambacho Masanja aliwajibu watu ambao walikuwa wakiuliza na kusema ya kwamba yeye ana biashara zake ambazo mara kadha wa kadha huwa anazifanya na ndio zinamuingizia kipato, ndio maana ameweza kununua gari hilo la BMW X6 na kujenga jumba la kifahari. Hakika watu walibaki na question mark, Masanja anafanya kazi gani? Mbona haifahamiki? Baadhi ya watu wakadai ya kwamba Masanja alikuwa akijihusisha katika madawa ya kulevya, kwa maana biashara haramu. Hizo ni habari tu za watu, wala zilikuwa hazina ukweli wa aina yoyote. Masanja ni mmoja ya mwigizaji ambaye amefanikiwa pakubwa kweli kweli nchini Tanzania. Ni mwigizaji bila kusahau ni mjasiriamali. Na kulingana na utafiti wangu katika vyanzo mbalimbali, nimeufuatilia utajiri wa Masanja. Nimegundua Masanja ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5, ni zaidi ya bilioni 12 za Kitanzania. Hivyo kibongobongo Masanja ni bilionea, huku Kimarekani ni milionea. Utajiri wa Masanja sio wa kubeza, B12 za Kitanzania sio mchezo. Masanja alitoka katika kazi yake ya comedy na kuamua kuwa mchungaji na kufungua kanisa lake, kitu ambacho kilizua gumzo nchini Tanzania, na kuna baadhi ya watu walimponda kuwa kapata umaarufu na kaanza kufungua kanisa, anamchezea Mungu. Lakini Masanja hakujali, aliendelea tu na maisha yake kama kawaida. Pia Masanja aliwahi kuwa mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha Jumapili, kipindi cha ibada. Alifanya kazi hapo, kisha baadaye akaweza kuondoka na kujiunga katika kituo cha EFM.
Na kufanya kipindi cha kusoma magazeti asubuhi, kitu ambacho kimempa umaarufu maradufu Masanja kulingana na ubunifu wake. Pia katika masuala mazima haya ya utangazaji, Masanja na penyewe anajipatia kipato, hivyo anapata katika nyanja tofauti tofauti. Mchungaji huyu Masanja, mara baada ya kuangaza historia yake, wacha tuangaze maisha yake binafsi, mke pamoja na watoto. Mwigizaji huyu na mjasiriamali huyu Masanja ana watoto wanne, lakini ripoti hazielezi kuwa kama watoto hao wote ameweza kuzaa na mke wake anayefahamika kwa jina la Monica Masatu. Ikumbukwe tu ya kwamba kuliwahi kutokea dhahama kubwa kweli kweli kati ya Masanja na mke wake mara baada ya aliyekuwa katibu wa Masanja kufariki dunia baada ya kujinyonga, huku ripoti zikieleza kwamba alikuwa akitoka kimapenzi na mke wa Masanja Monica Masatu. Hivyo basi tuhuma hizo ziliweza kuzagaa kweli kweli katika mitandao ya kijamii na Masanja alitrendi sana na mkewe, huku Masanja akisema ya kwamba hawezi kumwacha mke wake. Kwa maneno hayo na tuhuma hizo ambazo zilikuwa hazina ukweli kuwa katibu wake wa kanisa alikuwa akitembea na mke wake. Hivyo habari hiyo iliweza kutrendi kweli kweli nchini Tanzania na kutake headline, na watu wengi walitaka kujua ukweli, lakini mwisho wa siku kila kitu kilienda na kikaisha. Masanja bado yuko na mke wake, msimamo ndio ulioweza kumjenga mpaka hii leo yuko na mke wake. Hakika Masanja ameweza kupitia mambo mengi kweli kweli katika safari yake ya maisha mpaka hii leo ameweza kusimama kutoka katika mazingira duni, kujipambanua miaka ya 2000 mpaka kufika 2010, kutoboa katika sanaa. Baadaye akawa mfanyabiashara, akakumbwa na skendo ya kuuza madawa ya kulevya. Bado tu akaja akakumbwa na skendo ya mke wake kutoka kimahusiano na katibu wake wa kanisa. Yote hayo Masanja ameyashinda na mpaka hii leo amesimama kama alivyo. Mtazamaji wa Best TV, nini umeweza kujifunza kupitia maisha ya Masanja? Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comment, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, chaneli ambayo inaangaza makala mbalimbali, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Langu jina naitwa Mbwile Musa, mpaka wakati mwingine tena.